Muziki tagi tagi my people, aro my people. Gaki nawaona sana, move to the right. Aigo. Welcome my people. Hey. Welcome, welcome my people. Karibu sana Dolphin, nakuona Choi, nakuona Nora. Katika katika kidogo my people, my people. Hakuna makasiriko Charles. Choi nakuona. Vera Eriki. Karibu karibu my people. My people, welcome, welcome Joani. Nakuona Riria, Lydia, Victoria. Aro my people, nakuona Rose my people. Welcome, welcome. Tusuma. Sasa Makena nakuona Fera, karibu sana Vanessa. Nakuona sana my people. Sasa nakuona feel free. Masako, Masako, karibu sana. Hosea. Kidogo kidogo kidogo, welcome my people. Santai santai santai. Nyandemo, karibu Diana Masoba, Stella Rangati. Karibuni. Muziki pira chaso, leo hatuna ya chaso. Milka Rasti, Benjamin Pogonko, welcome, welcome my people, welcome my people, Nora. Vanessa, welcome my people. I see you, baby. Baby, nakuona Choi pale Malimali nakuona. Karibu sana, karibu sana my people. Karibu sana Ogedo. Karibu sana Asadi, Chefani my people. Choi karibu Lisi Lisi. Karibu sana. Umenisika, umenisika. Nani amekusika? Kama unachua umesikwa vizuri, imba hivi na mimi. Royo Jieng. Karibu sana Lichi my people. Karibu Lydia. Kama unachua umesikwa hii wimbo sikiria kwako. Kama una kwako elekea Chigwe. Janet, karibu Selina, karibu Kevin. Karibu sana. Yeah. Karibu sana. Muziki bila chaso ndio hiyo to the left. Aigo, hiyo street to the right. Tunatana round pole pole tu. Pole pole tu. Baby take it slow. Karibu sana Magi, Benja, Eriki, Mirka, Eli, hi Buanso my person. Welcome my people. Tagi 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 tagi. Sea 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 sea. Ya karibu sana. Kefa na waona Tirisa. Naona umefika Angela Nanzi. Karibu sana, karibu Haibu. Rocha Stella Rangati Dusuma. Sisi kwani tumezoea kuimba SDM, msiimbe mbele ya watu. Please I beg you, Mata karibu. Machuki Cornelius Dolini na kuwaona. Santai santai sometimes guys. Feniki Feniki Boniface karibu sana. Karibu tagi ya bibo. Tagi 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 tagi. Tagi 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 Janet. Yeah, karibu from Utagwara. Fira karibu sana Chaki. Welcome my people, my people, my people. Welcome kabisa. Welcome, welcome, welcome. Muziki ya leo nimeweka si ya chazo, hata sijatoa chazo. Because leo nimesema makasiriko wote watakuwa nayo wengi. Face, Steven, karibu mwalimu Firbu, karibu Fei, karibu Benjamin Masera, karibu sana Gwirkista, Rice Chaki, karibu Pira, Janet Choche, Sihaibu Boniface na kuona nyinyi wote, my people Salome, na kuona Salome leo umejeregwa sana mtu yangu sijui kwa wapi kwa Ugachia. Ona lepo Mwenga, mambo leo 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 rinka fikita. Trini Crofasi. Welcome mwalimu, welcome na kuona my bibo Ogesi, Doris, na kuona Vincent Yongoi, na kuona nyinyi wote Steve Mobao. Mobao na Ngai, Cheni Kago my bibo, Tom Fatiri na kuona my bibo, my bibo. Karibuni, wacha niendelee kutuma shout out. Shout out to Mpekusi, Mpekusi Nyakodumo na kuona pale Best Puma na kuona pale Damaris Dama, welcome my bibo. Na kuona pale Michael Kamami, nimeona sponyo yangu moja statacha lakini na kuona pale Peps. Welcome sana Makendi, Damaris Dama. Chaki, you are welcome my person. Trini, welcome D Diana na kuona sana Julius Chirchiri. Karibu sana Albert Oyunge na kuona Mokua Kirongo. Karibu sana watu wani, ya watu lazima wanikwe na bags. Irene Busi, Osoro Cyprian, my people Esigi. Esigi buson mutu yangu ya nguvu all the way from UK leo najua ndakura mkade ile ya Pofro. Nono kabisa James Rwanda, Linet Kirubo, Vanessa Kirubo, Remi Rangati, Dorcas D Blessed, Musako Mukali. Musako Mukali usikuche kunisaka mimi hata sina maneno na mtu gusi. Gusi sire kama ile Gusi KP Rina Best Puma Kelly Bichage umefika my bibo Celine my bibo welcome Joy Blessing leo naweka shout out shout out shout out to Aroma Kainga Anche Ajieng Ajieng Josephine Faith Kemboi Janet Yonyinkwa nakuona sana Haibu Anto my Haibu master welcome my people all of you my people welcome Tage people Tage people Prensero Bosire Esther Mumbua Grace Valentine Sikuku Godwin Sitagwa lene lene Chebochoki, Tonui, Vanessa Kerubo, karibuni sana my people. Oh my God. Foi Wanchiri, karibu sana. I love you too. Werdoni Best Puma. Naku shout out, shout out to you guys. Praki Pali, karibu sana, karibuni sana. Karibu Mupekusi Ndegwa Masi Era. Leo nimekucha na costume ya kuna mtu ambaye alininunulia hii nguo, lazima aone nimefaa ama atakucha ichukue, ataona ni kama nitapatia Pen 10 yangu afae. Eliko nifae. Mamake Malisamu, Nora Chupo, Trisa Gechemba, Omare Musungu James Onyuso Wuoni, Wuonimo, Ng'etichi, Onyino, Minyano, Fred Anyona, Inginia, we, jina zingine sijui mama zenyu waliwapea aje, poleni. Dennis Magara, Davis Aranganyareli, hizo jina ni ngumu kidogo. Festus Kiptoo, ukiona sitakutacha my people. It's not that I hate you. Ni hizi vitu zinakimbia mbio, lakini mnajua niko hapa kwa sababu yenyu and I love you all. Jackie Mutie, Kevin Njoroge, nawapenda sana. Mokeira Onyabuto, Ara Nyagari, Jabsi Die, Aranya, my people. Ara Wanchiro, nawaona sana. Sea, sea, Dorcas Depressed. Leo nimekutacha Dorcas, leo rara na fiadu. Rara na fiadu, Musungu James, Ara, karibu sana Masi Olikasimu. Leo nimemesa memory card, yes. Pet Punki, Chwani Chepeti, nakuona pale mtu yangu ya nguvu. Lesirika, Lesirika. Lesirika mtu yangu Rotas Mukamba, nawaona sana. Chwani Chepeti. Karibuni, karibuni, karibuni. Tag your boyfriends, tag your husbands, tag your best friends, tag your ex-friends, tag your ex-boyfriend, tag your friends, your current friends and your future ex-girlfriends and future ex-best friends. Domie Prafo. Robert Omusagwa, Papa Era, karibu sana Abandu Okeu, Faith Nyangagu, Mami Ora Oaro, Maria PD, Chetsa Niktomu, Irene Mumbua, Poro Felix, Magdalena Obwoge, tafadhali sana. Ya, leo nimeamua, nilikuwa nasisimua kanungo kununua nguo. Yeah, I was bought for a dress by one of my sponsors. So, chesa down mtu yangu. Charles Terence, nakuona pale ya wanafaanga nguo za wasichana. Ya, Ben 10 wanafaanga za wasichana, ni wajinga sana watu. Photoman, Panafencha, nawaona kabisa, my people, I love you all. Sitamwachia Gradi, sitaki kuwacha watu nyuma, kwa wengine wanasema siwatachangi, niko na umaendeleo na sina maendeleo. I'm seeing all of you. Grace Wanchiro, nakuona Dix Dokins. Esi Gibson, kucha kucha kabisa. Call your people, tag your people. Chanobu, tag your 10 people. Ara, tag your 20 people. Princess Marcel, tag your 15 people. Chabs, tag. Kogege, tag, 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 tag. Chang'aa moto sichakunywa, nikipata nitakonga, kwani iko nini? Milika Kwamboka, Petrosio Mwama, Ses Queen Rafenda, Chano, karibuni sana Don Ismail, Falini If, Nicholas, my bibo, my bibo, my loves. Karibuni sana Joseph Chaki Songole, Asa Suleimani, Michael Kamami, mamake Fiona Bosi, If Mayas, Best Puma nakuona pale kabisa. Tag, tag, tag your people. Bamu Awino, Bamu nakuona Kipkemboi. Achamuge, my people, I love you. Future, yeah, my future ex, my future current, my future participant, Japs nakuona Nancy, Ifani Siotondi, Queen Pascalia, Mokeira Onyabuto, nakuona sana Pop. Kuna wale watu wangu wanatoka Kichauri walisema niwapatie shout out. Karibuni sana Gaki Kinyua, nakuona Trisa, nakuona Elizabeth Kadenge, Lina Kirimi, nakuona Morris Morrison, nimekutacha. Karibu sana Chano, nimekutacha tena. Piuli Mumai, karibu sana my homemate, alikuwa homie, tulikuwa tunapigana pale kwa estate. Aniko, welcome Aniko, welcome Elizabeth Kadenge, welcome Ivan Sionyango. Tag your people, tag your people, tag your people. Tuanze hii maneno Opera Nyakuwisi. Leo lazima tupomoe walls of Babylon ya maneno ya friendship, Riziki Chimami, King Jali, Edna Mecha, Karimu Samu, Edna Gideon, Joan Chebet, karibu moto kama basi. Leo hata nguo nimevaa ni moto kama basi. Leo nitarara na fiadu, nimeambiwa ni nguo ni mzuri. Emmanuel Masumbuko, tutaendelea kusumbuka hapa hapa. Simon Nyaga, Ivan Sionyango, Lex Managwa, Gera Fini, I love you more, Ronald Okoti, nakuona kabisa Ronald Okoti, mtu yangu ya nguvu wa football, Geoffrey Bosire, Tabu Chris, my people, welcome kabisa Dennis Nyabaro, David Daudi Mabego, Liri nakuona pale Domi, nimekuangalia. Naangalia kuangalia Lilian Okonda pale, kuna Chada Rubia, my bibo Achieng Chosvin, Leonard Makoha. Karibuni my people, continue tagging, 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 share, share, share. Weka host bat, mnasemanga host, weka host watch bat. Weka host watch bat. Yeah, host that bat. Elizabeth Kadenge, Chobu Chuma, Engineer Keti Nyatichi.
Nakuona sana afande Sere, afande wa nguvu. Hapa mtu hawezi nichezea, afande atakwasika nyinyi wote. Please tabatali Ruth Nyamoya karibu, Jacob Pini Rantini. Karibu sana Tagi Nyokabi, Tagi Tagi Philemon, Tagi Stella Karangati, Tagi Tagi Anto Aniko Yiso Janet. Ninakula pangi ambaye yangu hata si mbichi, iliifa imekuwa moto excess. Moseo Tizi, karibu sana. Chudi na Framlicho nakuona Edna. Oh, watu yangu ya pale Kakamega Kimiriri nakuwaona. Karibuni Recho Wagura Chafa, karibu sana Kennedy Kibeti Kirea Kirara Kirara. Kwei, come on. Rochas Mokamba, asante sana. Leo najua nimeanza ni kama niliangukia kama mtu sasa ukiona mtu anaanza kukaa smart smart hivi, angalia vizuri sana. Lina Karimu, Mapenzi Tere, my people, I love you all. Lilian Bisoga, Chuck Mbaru, Poi Poi. Elizabeth Kadenge, nimekutacha sana leo, sijui utarara aje. Marion Kemu, Abandu, Okeo Suna. Fradu nakuona Chaki Songole, Wanchiro Ndongo, Finsi Maki. Finsi Maki, maji yangu iko sawa, nakwambia ni kurara sijarara vizuri. Joeli, Rex Yomole, Ujawi ilianzia Kisii, kwa hivyo usiogope. Fei Wewu, Elika Brown, Samuel Kariuki, Irene Musuba, Rock. Please rock yourselves. Tag, share, watch parties and rock yourselves inside here because leo tunataka kuongelea vitu za manyoka, zile nyoka ambazo sisi kina if tulikaa up with kina Charo Charo, karibu Dorcas P. Press, Adam Seru, Lydia Poni Poni ya my ex, kama umemwona ndani mwambie keep it locked, na ita kwa ex wake wengine pia Sarah Rangati Timna, na ukiona ex wangu nyamaza kabisa. Maiso Robinson nakuona afane kabisa, my bason Duke Nyambwaga Kirage Kei Kirage Mary my bibo ani Maferrari Rasma Kiragweka Patrick Nyambra Pometi Chapeli Chapeli mna Chapeli nini hapo Donis Caroline Chesangi Pest Puma nimekutacha sana. Srayo Yando Maiso Bibo Bibo Veronica Wansa nimetacha watu, nimetuma shout out to all of you guys, shout out, shout out, shout out. Liri Rupi Suli Anchi karibu Queen Posi Wilkista Ruto. Nikiendelea kuongea hivi nitapata 30 minutes imeisha kama bado naita majina zenu. Lilian Moche Koechi Richard, I'm from Masi. Ken Kifufa nataka maembe za Ukambani. Collins Kipeti karibu chama gemo Kogotio Manyibe karibu sana Mugaka Penny Ajieng nakuona sana Best Fuma. So guys, how are you? How are you my people? I hope you are fine my people. Niko hapa, nimekuja hapa as usual every Monday. Keep it rock. Continue tagging. Tag please. Tag, share, share. Host those watch parties. Sijui mnaita party kwa Germany watch parties. Kerage nakuona sana Nyasore sichakunywa hata sichaanza. Siwezi kunywa bombe niliwachi chaki right angwe wa microphone. So guys, how are you? The weekend I know has been very well. Najua kuna wale mlikunywa wengine mkakunyuliwa, kuna wale walienda wakatumia family, kuna wale hamkutumia family mnangoja kukua balance, msiruke nyinyi. Kuna wale manyangumi wanapenda kuruka mimba, msiruke mimba tafadhali. Karibuni sana for another session of Nyaboke. So today we are talking about friendship. But before we start that topic, hii maneno ya friendship, kuna watu wamefanya vitu mbaya. First of all, kuna huyu kijana mmoja aliua mtoto ya mtu hapa sijui Kilimani. Kilimani iko na maneno. Mumenotice Kilimani iko na maneno. Kilimani ni uamue, ukitaka kuishi Kilimani you will be killed by a man, sauli yako. So Saki from Kisumu, Alfred Kali, kabisa. So now like this boy mwenye alikaa jela for some time, alitoka nje na akaanza kuimba wimbo, akaimba wimbo ya Mungu, sijui anamtukuza. I am not a church and I will not be a church. But the only reason nimemtaja is because mambo ya friendship. Wakati alifanya alikuwa kwa makesi na masida, what happened to him? All his friends ran away from him. Reason? I don't know. Marafiki walimtoroka. Vile alitoka jela amekuja kutoa wimbo amesema marafiki wote walimtoroka. Ule kijana ameuliwa juzi Kilimani. Hii Kilimani vile iko na maneno. This boy who was killed the day before yesterday. Aliuliwa na nini? Aliuliwa na friend yake. One of his friends. Yes, so that wale wanaendelea kuuliza my point, keti hapa uone point. Joy Gwendi from Germany, you are welcome. Maji yangu haina kitu, haina anything, nakunywa maji. So na ule mwenye anachisikia anataka nikunywe kidu, agwekereka kidu tuendelea Nyaboke, agwesi mind kupatiwa kajai. Anyway, we are talking about friends. Sana sana when we start with us Jezebels, us Eves, sisi wale tulipatia Adam matunda. What is normally wrong with us? Why is there no smooth friendship amongst us? Why? Why is there never any smooth friendship? Wale watu unapata wamekuwa marafiki for so long, ni watu wamekuwa marafiki, ni watu kidogo sana. Such a very small percentage. Wale wenye wamekuwa friends for some time. Why is it friends Tend to become enemies. Vile Waswahili wanasemanga kikulacho ki nguoni mwako. Siku hizi kikulacho ki nguoni ya githurai yako ndani. Kiko ndani ya suruali yako. Hakuna ati kikulacho ki nguoni mwako. Iko ki nguoni mwako, nguoni ya suruali ya ndani yako hivyo. That is the reason, friends, I want to kila mtu ajiite mkutano hapa. Sanitize your hearts, sanitize your minds before you sanitize your hands. You call yourself for a meeting and ask yourself, am I a good friend? Jiulize, mimi ni rafiki mzuri ama mimi ni rafiki mbaya? Kuna friend friend na kuna friend. Kuna friend ponoko na kuna friend wa Viusasa na kuna friend wa ukweli. Kuna ako marafiki kwa kwanza. First of all, kuna ule rafiki unapata ni rafiki yako kabisa. Unakuja unampatia mambo yako, unafurahi, unamwambia niache, nimepata promotion kazini, anacheka na kuambia I'm happy for you, lakini hakuna happiness yako nayo. Unamwambia biashara yangu imenoga, lakini hakuna vile ako happy for you. Especially us daughters of Eve. Sisi Majezebel, sisi wenye tulikula zile tunda lililokatazwa na Mungu, we are the worst. Have you asked yourself if you are a good friend? This topic is for you, those guys who are saying they are friends and they are not friends. Kuna marafiki ambao akisikia umepata shilingi 5 juu ya ile 5 ulikuwa nayo, halali usingizi. Akipata umepata promotion kidogo, biashara yako imenoga, halali usingizi. Because why? Shetani ametembelea roho yake imekaribia tumbo. Kwa sasa ikikaribia tumbo, unajua tumbo inapepanga nini? Karibu na roho imekaribiana, inachanganyika, inakuwa kitu mbaya. For what essence and reason? Kuna wale wanasema ameingia Illuminati. Unajua nani siku hizi Nyaboke ana drive gari, ameingia Illuminati. Wewe ni kitu gani imekukataza kuingia hiyo Illuminati yenye wewe unajua aliingia? In fact, wewe ndio unajua Illuminati kumshinda. You don't want to work hard, you don't want to work smart, you just want to say the way your friend is Illuminati. If your friend is Illuminati, which part of the initiation imekukataza kuingia Illuminati? Mbona wewe uingie Illuminati hata wewe upate hiyo gari ana drive? Why? Leo lazima niwatembelee. Wanakudanganya they happy for you, lakini they are not happy for you. Mtu mwingine ukiwa colleague na yeye kazi amesikia umepata promotion, anataka kukuchimba, akuchimbe, akuchimbe kweli kweli. It's like anaweza fanya kazi yako na speed yako imekupeleka pale, lakini yeye anataka ku make sure, hataki kukusainia apata kufanya, ni kama atapata mshahara yako. Wivu ni kidonda, ukisiriki utakonda. Apati amani, ana make sure ana taint jina yako. Ule amelala na mdosi. Na pengine ni bidii yako for sure. Is your bidii. You guys call your friends. Can you tag your friends? Even you men, tag your friends. Hata wale mnajifanya ni marafiki, mnaitana babes, tag your friends. Huyu siku hizi haongei, ameingia Illuminati. Hiyo Illuminati mwambie akuoneshe mlango mkuwe the same. I don't understand as to why hiyo Illuminati sijui ni nini imekufanya usiingie hiyo Illuminati. For why? Those are friends wa Viusasa. In fact, your colleague should never be your friend. Mambo ya kazi iishie kazini. Otherwise utalilia jioni. Your colleague cannot be your friend. Mimi nakuelezea ukweli na sikudanganyi. Ule anataka kusema nei, sema uko na njia zako, but I'm telling you for free, your colleague is not your friend. More especially when you have these things called, inaitwa aje, mkiingia saa zile kuna hiyo elevation ya viti. Ulikuwa assistant, umeenda huko umemwacha huko chini. That is not your friend. These people call it, they are friends and they are enemies na and they are frenemies. You should be very careful of frenemies. Frenemies are bad people. Mtu ambaye anaweza kukuangamiza kabisa. They are never happy for you. Kuna wale unaona hata akicheka unaona hiyo kicheko ni ya kejeli. Ile kicheko ambayo haina, yani iko na majungu ndani yake. For what purpose exactly? Unasema, siku hizi Nyaboke uko vizuri. Mnajua Nyaboke ako na sponsor.
Nyaboke ako na siponyo. What is preventing you from going to get that sponsor yourself? Hata wewe enda upate sponsor, mfanane, mtosane, kwa sababu ni kama friendship yenyu ni ya kupiga kifua. Friendship yenyu ni ya kushindana, mapisano, competition. Hata wewe enda tafuta kitu inaitwa siponyo, mkue ligi moja. Instead of kuenda kuweka kikao. Munaenda munaweka kikao kwa sababu ya Nyaboke, kwa sababu ya Joyce, ama kwa sababu ya Vanessa. Ati kwa sababu Vanessa Mungu amembariki na shilingi 5 juu ya ile yako. Sasa ulali, uko na kidonda ndugu kwa mwili, unachikuna ni kama ule mtu ako na kidonda ile iponangi, ile kidonda ambaye lazima upite kwa sako huku kuna hivi round. Hiyo kidonda mtu halalangi, unataka kukuna kuna round. For what purpose? Siku hizi mnatumia ile jina kubwa, unajua nani amekuwa anauza hiyo bidhaa zake. Ndiye amepata kakitu. Mtu ambaye Nyaboke ako hapa anapiga mdomo, anapiga mdomo, anaenda anapata kazi zake pale. Lakini unaanza kusema Nyaboke siku hizi anauza nini, giturai yake, anauza bidhaa. Ako River Road yake imejaa customer. If you know you are a friend, kama unajua wewe ni rafiki wa ukweli, na ukweli hizi bidhaa zangu ziko between my legs ninauza. The very best thing you should do for me as a friend is look for customers for me. Kwa sababu mdomo yako imekataa kujifunga. Mdomo imekataa kujifunga. Sasa kwa sababu imekataa kujifunga, tafadhali kama unajua kazi yako ni kusema huko nje mimi nauza hii bidhaa, look for clients for me. Nitafutie client ambao watanipea service nipate more money because umeshaniweka tag. You've already tagged me as a seller of my wares, the wares that God gave me, as if you don't have your own wares. Kila mtu ako na time yake ya kuchagua ile kitu anafaa kufanyia wares yake. Zile wares yako ukitaka kuparade huko nje nini, ukitaka kuparade Koinange, that is your problem. It is not my problem. So why should it bother you that right now I've gotten a sijui nini, unaanza kusema Nyaboke anauza, sijui nani, sasa anauza, sijui Queen anauza, anauza ni yako ameuza. Kuna wares yako imepotea. Ama kuna siponyo wako amepotea, yeye ndiye akachukua. Whatever happened to minding your own business? Minding your own. Kama ni Illuminati, look for your own ways and get to Illuminati. Ama muulize kaki, kama ni Illuminati umeingia, si unipatie nini, troopers. Kama ni huyo siponyo, si hata unipee rafiki yake. What are friends for? To help each other. But you are a frenemy. You are taking Panadol for my headache. Customer service huku nje iko mzuri. Ukitaka kunitafutie customer, ndio ujue, ukisema sasa unaambia watu mimi nauza my wares, nauza hii nini yangu, nauza Mama Fatuma yangu, at least you have all the right to tell people ninauza because wewe ndio unaniletea customer. Unless I'm lying. Unless I'm lying. Unaona huu mzungu anaitwa Michael Fafira anatuaibishia wanawake. But is it your business? Huyo mwanamke alienda kuuza wares zako. Why don't you mind your own? Why don't you mind your own? Unakosa usingizi juu ya binadamu mwenzako, na si mtoto wako. Unajua mtoto ule mdogo analianga kwa sababu tumbo inamuuma, hapo ndio usingizi inafaa kukupotezea. Si ati kwa sababu mwenzako ameongea, mwenzako amepata cheo. For what reason? For what reason? Mimi nitafute saa ile nauza hizi wares zangu, nitakuonesha mahali discount ziko. Lakini hiyo mdomo mumeweka elongated mouths for nothing to just put your friends down. Amufikirie mtu emotionally akisikia vitu mnasema atasikia aje. For what? That is very bad manners, very soccerable. It is very soccerable. Hiyo ni malingara mbaya sana. Mtu akitaka kula mandazi hata katikati ya town, shida yako iko wapi? Na unajiita rafiki, unaenda chuchuchuchu huko nyuma. For what purpose? Mind your own business. Ungekuwa mtu ana mind business yake, let me tell you, ukimind your own business hata maneno haiwezi kupata. Lakini when you mind others' business, my friend, utapigwa makombora hapa nchi hujaiona. And I am not lying. If I am lying, shauri yako, mimi nakueleza ukweli. Yeah, I have said Mama Fatuma yangu nikuachie. Ikitaka kukaa huko nje, nikitaka kuweka kiturai, nikitaka kuweka, wacha nikuweke. Nikuachuke na maisha yangu na uachukane na maisha ya watu wengine. Wanawake, na siku hizi mens, mumekuwa nyinyi ndio mumetushinda hapa hapa. Kwa musene, musene mumetushinda wanaume. Siku hizi wanaume mnaweka kikao ya udaku.
Mnaweka kikao ya kusengenya watu, wanaume wenzenyu. Swali, swali, where did you go wrong? Na sana sana wale wanapenda kusema ya watu, they are empty debts, that is why they make the most noise. Wewe ndio wa kwanza kwenda kuambia rafiki yako nirusie kakitu. Katika hali ya kurusha kakitu, anakurushia kakitu ni kama ndiye amekuongezea fuel ya kuendelea kupanua pakuli yako, kuendelea kuongea na watu. For what babas? Na bado utarudi kwenda kumuomba kwa kitu wadogo. Nirusie tao, nirusie 500. Ati mnachua nani ali, ati unachua na ni rafiki yako, hata mlienda pengine mkabachesi gari na yeye. Lakini mnaenda unasema unachua nani na Nyaboke alinunua gari. Alinunua gari na hata hiyo mafuta hawezi kuweka. Niambie gari gani iweke mafuta? Kama kuna gari inawekwa machi niambie, hata mimi nitaenda nunua leo. Gari zote zinatumia mafuta. So kama akinunua hiyo gari, si alikuwa anachua inaweka mafuta, alikuwa anachua aweki nini hapo ndani, ewa ndani. Alikuwa anachua aweki masiwa hapo ndani, alikuwa anachua ni mafuta. So wewe inakuhusu ache gari yenye amenunua ni kubwa na inatumia mafuta nyingi, inakuhusu ache? How does it affect your life? How is it gonna affect your life as a person? How? Inakuaffect aje? Jiulize hii maswali, my friends. Wanaume sana sana nyinyi hiyo pande ya magari na nini mnakaa na bado kitu ambayo unafaa kuambia mtu nipatie lift. The best you can do to a friend, rafiki yako akupatie lift. Akupee lift, upewe lift ufike mahali ulikuwa unaenda. Futupisi isikumalize. Lexus isikumalize. Be happy for your friend. I don't understand hii wivu inatoka wapi. As you men, si nyinyi wa mama, wanaume mapinti mumekuwa kwa mama. Chu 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 kama kwa hii kasi ya mdomo kuachia kwa wanawake. Mens. Mens, kasi ya mdomo kuachia women's. Sisi ndio tulilaaniwa. Tunaweza hata chisengenya. We even talk about ourselves. It's that bad. So why are you trying? Why are you trying to help us? Why are you helping us? For what purpose? Exactly, for what reasons? Hii mdomo huwezi shindana mwanamke mdomo mwanaume, huwezi kabisa. Kwa hivyo mwanaume, saa zile wanaume wenzako wanatengeneza pesa, kazi yako ni kusema vile ako na wanawake wengi, vile wako na ako na sijui magari ngapi ako na, wewe huna kitu. Unangoja saa zile, especially you men wale mnapenda kusengenya, mnangoja saa ile huyo mwenye unasengenya akuje kwa paa. Akisa kucha kwa paa, mnakaa kwa aitepo na yeye, kazi yako ni kumuita kiongozi, chairman, sijui nini ndiye akununulie bombe. 5 minutes ago mlikuwa mnamdiscuss na wanawake na vile ameingia Illuminati na kila kitu. 10 minutes later mnamuita chifu, kiongozi, mkubwa, sijui omogambi, sijui nini, eh? Mnamuita machina sote kubwa kubwa. Umeshajiuliza kama kichwa yako inafanya kazi? Have you ever you ask yourself if your head is in a proper position in this universe? Umeshajiuliza? Hizo ni swali za kujiuliza. We mwenye umekaka mdomo ni kama njugu karanga, papa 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 papa, inasonga kusonga kama popcorn. Popcorn tu unapiga unachambua maneno za watu. Mwanaume mzima, a whole man, someone who makes women pregnant, you are there. Unapisana na kwa mama kwa soko mdomo. Shame on you. Shame on you. Bosi yangu vile umesema mara ukuonkuo. It is best to run to be happy for others. Hata waisi hiyo wivu ndio inafanyanga unakwama uko pale pale, unashindwa, Mungu mbona unisongesi kutoka point 1 to point B, unitoi basement uniweke mezzanine, simply because your heart is black. Your heart is black, roho nyeusi imeshikana na tumbo imechanganyikana, imekuwa sewage. So your heart and your stomach at the same WhatsApp group. For what purpose? So men, if you know you are that caliber of a man, go change your ways. Wewe ni ule mnapigana na kwa mama kwa brot kasi ya pipi yako. For what? Mwanaume yako na mdomo kushinda mwanamke. Who are you in this society? Basi mupatieni raso ama mumpe kamisi. Tuendelee na maisha. Kwani iko nini? Na kunagwa women's. Mnaingia sana sana hizi majama, sijui za vyombo, sijui za nini women's. That is where you create enmity. Yaani umeenda tu jama kusengenya mwenzako. Hakuna kitu ingine unasengenya except kusengenya mtu.
Unajua bwana yake, oh, unajua. Akiingia mnaanza sasa nani, hey, hata tulikuwa tumekumiss. Rubbish. For what exactly? Kwani umerasimishwa huyo mtu unakaa naye hapo ni dawa? Is it medicine? Kwani ni dawa umerasimisiwa na daktari? Kama si lazima ukae na mtu kama unamjukia, wachuka huyo mtu. Akae na watu ambao wanakuwezana. Kamati ya roho nyeusi jafu jafu, na unapata wanapendana hivi wale watu mnapenda kamati. Na mkiangalia hiyo msene yenyu mnakuanga same position. Same position, hakuna mahali mnaenda. Because that is your work. Night and day. Simu mnapigiana, hakuna ya maendeleo. Kuna unajua kuna kitu niliona hapa inaweza tueneza. Kuna kabiashara hapa inaweza tueneza. Hey, mulisikia nani? Hey, ulisikia nani? And that is your friend you're talking about. Rubbish. Upuzi ya hali ya juu. Hizi vikundi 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 za marafiki, vikundi sijui jama sijui nini. Mmoja wenyu kama yuko yeye ndio mnatoa nguo. Yaani mnamtoa nguo mpaka mnamsugua na ile mawe ya mguu. Na achakuwa hapo. Akikuja you pretend. Mnajifanya hapo ati you are missed, you are missed. For what? Akitoka mwingine na huyo mlisengenya tena akiingia mwingine atoke mnasengenya huyo. Mnamtoa nguo, mnamwagilia sulfuric acid ni hayuko. Oh, unajua bwana yake. Oh, unajua alienda. Oh, unajua kazi yake. Inakusaidiaje wewe? How is it affecting your lifestyle? How is it affecting your lifestyle? Utapata huyo mtu anaishi vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Wewe unakosa usingizi usiku na mchana kama mjawe because you are thinking about another person who does not even affect your life. But because you have made it your business, kufa na roho yako jafu. Kama kuna kitu nimesema urongo mseme. Women is sana sana. Women is 20, 89% of this conversation is you. The 11% is those men who have decided kuvaa kamisi. Hao wanawake wameanza kuvaa kamisi yako ndio wabaya. Tutawapatia maleso. I don't understand. Makundi makundi mnaform makundi makundi. Mimi kama Nyaboke nimeamua you are my best friend, ninakuja kukuambia siri yangu because maybe the only way I can give out my problem is by sharing with you. Nitasikia I'm better off. But what happens? Mdomo yako iwezi kuweka maneno dakika 5, ni kama nini, crisps vile inafanya kracha kracha kracha. Uwezi kuweka dakika 5, unajua crisps ukikula mahali watu wako wataamka because ya sauti ile inatengeneza. Sasa unatabuna. Unaumwa na mdomo, ulimi yako unasikia ni kama inaisha kwa mdomo usipoongea mambo ya watu. Na nimekueleza siri yangu hivi, in secrecy you are my friend. Unaenda unakuwa BBC, Al Jazeera, CNN, and in the real sense you are jobless. In the real sense you are jobless. Lakini umeamua kuwa BBC. Hakuna mtu hata anakulipa. No one is paying you. No one is paying you to do nothing. Lakini mdomo umechonga kushinda sape na vile inachonga karamu. For what? I'm there for you. I'm here for you. I come, I tell you my secrets. I come and tell you my weaknesses. And all those pointers you go and use them against me. Na saa hizo hakuna kitu ambayo nimekufanyia kwa maisha yako. There is nothing I've done to you in my life. In your life rather. Umeamua tu kuwa setani. Setani amekutembelea. Umeamua to be an agent of the devil. Lucifer himself. Jiulize hiyo swali. Am I a friend? Am I not a friend? Wengine siri za ndani, siri. Hakuna mtu anakosanga siri. Hata usiseme I also have a best friend mwenye namwambia siri zangu. Wako. But swali, to what extent do you go? Unaanza kusema mambo yangu ya ndani, siri zangu za ndani. Watu huko nje wanaanza kunichekelea, wananiangalia. And yet I found secret, you found secrecy with me. For what purpose? Siku hizi wanaume hata ndio mmezoea kutangaza masiri kushinda wanawake. Wanaume mmeform hizi, lakini wanaume sasa ni za ujinga. Oh, huu nilikula hata mimi nikakula nikakula tumeenda merry go round. Siku hizi wanawake wanasema mali safi lazima iende jen jen. Endeleeni kwenda jen jen na udaku, na hiyo ni ujinga ambayo watoto wadogo wa secondary ndio wanafaa kusema mambo ya jen jen na wa university. Wewe uko hapa papa mzima, kazi yako ni kutangaza mdemo wa wenyewe. Unatangaza vitu ambazo zilifanyika mahali kwa giza. Just because ile msemo ya whatever happened in the dark will come to light.
Unaona ni kama unapeleka literally. Rubbish kabisa. Hiyo ni ujinga ya hali ya mwisho. Ask yourself, jiulize, jiulize sana hiyo maswali. What kind of a friend you are? Hiyo siri ukiweka kwa mdomo tumbo itaoza ama roho itasonga iende huko nyuma. Ne? Kama unajua you have been betrayed enough times, most of us have been betrayed enough times. Wacha hiyo unyambisi ya kuenda kuambia hizo manyangumi vitu zako. Kama inakuuma sana, enda ambia mama, pigia, ambia mtu stranger mahali. Because these idiots out here are not royal. Hakuna royalty. It is just a hypocrisy imejaa. Kuna marafiki saa zile, they are friends, and I will say it, this one I have witnessed with myself and personal self and some matter friends. They are friends, and this one you guys had better be keen. Mtu ambaye atasema unaringa saisi because you've made it or because you've made a step. Kuna friends ambao when you have it you are surrounded. Saa zile maisha, everything is going well with you. You can actually, those are friends who are with you because they need to be with you. Not because they want to be with you, but because they need to be with you. They have a need for you. That time you have it all. Wanajua Nyaboke atalipa hii bill, Nyaboke atasort hapa, Nyaboke atafanya hivi, nitapigia Nyaboke atanisort hapa, itafanyika hivi. That time you have friends. Hauwezi toka mahali kama huna marafiki. Simu yako inalia the whole day. Your phone rings the whole day. Phone ring, phone call after phone call after phone call after phone call. My friend, jaribu uende chini kidogo. Ndio utajua malenge pia ni mboga. Trust me, you will know those malenges are mbogas. Because why? All those my frenemies, all those vinyambisi, all those nyangumis will run away. Watapotea kama ile mvua inakujanga saa ya nini? Hii mvua inakuja saa ya morakera, inaitwa aje, saa ya jua. Kuna yaka kamvua kanakuja kananusa kanakuachia vumbi. Those are the kinds of friends that are gonna be there. Those are the kinds of friends that you have. Saa zile uko chini, tuseme kama ni kazi ulikuwa nayo imeisha. Kama ni biashara ulikuwa nayo imeanguka chini. Kama ni bwana ulikuwa nayo ameenda. Uto tupesa ulikuwa nato tuwili tutatu ulikuwa unapeleka mahali, hauna hizo pesa. My friend, you will be alone. You will be alone, ubaki ukishindwa kama uko na ugonjwa ile inanuka. Hakuna mtu anataka kukaribia. Hakuna ule anakukaribia. Ule ulikuwa unafikiria atakukaribia, hakuna. We have a few true ones. Very few true ones we have. Stick to those true ones. Stick through thick and thin. Ukiona rafiki amekuwa na wewe saa ya shida, pana kuachilia huyo mtu. Huo ni mtu wa maana. Lakini hizi vinyambisi ambayo ukitoka, in fact kuna wale mjifanye, jifanye tu leo kazi imeisha. Uone simu yako italia mara ngapi. Siku hizi mimi simu yangu inaweza kaa hata siku mzima haijalia. Sema saa hizi vile watu wamejua Nyaboke italia. There was a time my phone could not ring the whole day. Mpaka niko na watu wawili wenye najua it is either huyu nani ama nani ndiye ananipigia simu. Simply because when what you had is gone, they don't need you anymore. Alafu niambie ule ni ati puu, sijui pep, siku hizi vile kwa wasichana mnaitana niache pep, sijui rough, sijui sweet, nonsense, rubbish. Pepu. Si ukikata simu unasema angalia hiki kijinga. Umerasimishwa, kwani ni dawa, ni zile dawa za limoni ama ni zile dawa za malaria? Lazima ukunywe. If you don't want to be with someone, kuachuka. It's not a must. Kuna marafiki masetani, devils. The devil has a workshop in their bodies. Malingara. Uko na shida huoni rafiki. Pata tena, tena wanakuja. Ukianza kupata tena wanakuja. Saa hizo wanaanza kukuuliza, na umeroast, umepotea, guys, siku hizi umenyamaza. Na hata wako na macho ngumu hivi. Wako na macho ngumu, hawajali. They don't care. They don't give a damn. Wewe uko hapo unajifanya roho yako ndio mzuri. Ndio upelekwe show ama ndio upelekwe museum. My friend, wake up. Wake up, get up and just know who is for you and who is not for you. Mambo ya crowd, kuachuka mambo ya crowd. I'm here with my besties, I'm still where with which bestie? Which bestie?
Yes, kuna wakati mimi hata ringtone nilisahau ringtone. Hakuna mtu ananipigia simu because what do I have to offer? Nothing. Hakuna kitu ya kuoffer. Those leeches, wanaitwa leeches. Zile mnyama zinakuuma hivi. Zinakunyonya damu, damu ikiisha zinaenda to the next nini? Zinaenda inaitwa nini? Zinaenda kunyonya kwingine. Convenient friends. Saa zile wanakuhitaji. Na utapata kazi ni kukuita saa yote, uko wapi? Kuna rieng, kuna rieng. Rieng ni kwa sababu they are friends. Let me tell you, kuna marafiki ambao they are crowd pullers. Kuna marafiki wanajua huyu kwa sababu huyu vile ako hivi ndiye anatuvutianga crowd. Huyu ndiye anatufanyianga hivi. Sasa saa ile wako na rieng ni wewe wanakupigia. Wanakukimbia, wanakupigia kucha because wanajua ukiingia mahali fulani wanapata vitu ya bure. Wanapata ya bure. That is another convenient friend. Kuna hiyo nilimaliza hiyo ya convenient ingine, kuna huu convenient ingine. Saa zile when you have something to offer, that is when they call you. Watajua kwa sababu Nyaboke anavutia watu, wacha tumuite tuende na hii rieng. Rubbish. Can you wake up if you're that kind of friend? Kaa nyumbani. Hakuna siku, there is no day fridge yako itakusengenya. Kuna siku kitanda yako itakusema kweli. Hakuna siku nini, mattress yako itakusengenya. Hakuna siku kiti yako itasema Nyaboke sijui leo amefaje. Ne, there is no day. No day. Stay in your house if you know your friends are the ones who are going to use you and abuse you. Those are abusers. Hao ni wa murderers. Those are murderers. Hao si watu ya kweli. Those are murderers. Kaa nyumbani kwako. Kama uko na watoto, kaa nyumbani, lea watoto yako, si lazima utoke nje kwa watu. You only mingle with people who have something to offer. Usinipigie uniambie tuende clubbing, niambie kuna biashara fulani kuja tuongee, ama kuna kitu fulani nataka tujadiliane. Maybe in the midst of that all drinks zikuje. Unanipata? I've been there before, so ni kitu naongelea hata from experience. Usikubali kukuwa rafiki wa kuambiwa uko umelala nini, toka nje kuna bati. Hiyo bati ukienda utatumia pesa ya Uber kwenda na kurudi, utatumia nini ukuje, pengine mumeregwa, mumekosana, for what purpose? Stay at home. Hizi makampuni za pombe zimekuwa, tulizaliwa tukazipata. Nani alikuambia wewe ndio utakuwa wa mwisho kumaliza? And be with friends who want, ule mwenye rafiki anakuhitaji mahali, na usikubali hao marafiki wanakuita last minute. Alikuwa amepanga kitu kutoka last week, kwa sababu Friday ya leo kuna mtu amemlet down, sasa unakimbia, aro le china kucha. Na wewe umetegekia hapo miguu, umesape ni miguu, umekimbia, ati beste zangu wameniita. Rubbish. Hakuna ubeste hapo, there's no friendship. Stay at home. Usichikase. These are people who are gonna suck your blood. They will suck your everything and leave you there. These are the same kind of friends. The same kinds of friends. Utakosa chakula kwa nyumba yako. Utakosa hata rent kwa nyumba yako. Utakosa hata stima kwa nyumba yako. Uambie rafiki yako, "Joseph, tafadhali niko hali mbaya." Joseph atakuita, "Kuja, niko mahali fulani pa fulani hapa." Joseph akununulie pombe ya 6,000, 7,000. Halafu anakuambia, "Aki, unajua sina kakitu." Na hajalipa deni. Hajalipa deni, amelipa cash. Ana hata anakupea 200, wase 500. Wewe umekimbia, umekunywa makocho. Unapeleka kwa nyumba yako makocho na zile shida zako zote uko nazo. Ati, "Oh, because I'm frustrated, I'm going to drink." Nonsense. Gwachuka. Gwachuka hiyo manners kabisa, kabisa, kabisa. If you fly with snakes, if you still walk, roll down with snakes, utakuwa a feral snake. You fly with eagles, you soar higher and higher and higher. Continue crawling with cockroaches, utabaki pale mahali unatembea ukikanyagwa, unatembea ukikanyagwa. So why? Some friends, wacha niwaulize kwa nyinyi vinyambisi, agents of the devil, wale ambao rafiki yako anakuambia hana stima, hana maziwa ya watoto, hana kitu, lakini wewe kitu ya maana unamuitia ni pombe, just because you need company. Because you need company. Hujaona huyu mtoto wa wenyewe ako na shida.
Ako na shida. Hiyo 6,000 unataka kumnunulia pombe, mpatie hata mbili, atakuwa happy. Just two. Just two of the 2000 utapata itamlisha wiki 2 na watoto yake nyumbani. Itampatia fare ya kwenda kazini for 2 weeks. Lakini wewe, because you just need company and you are selfish agent of the devil, roho nyeusi chafu inanuka sewage. You just want to drink with that person na ukunywe mnunulie mpaka nyama choma na kwake nyumbani hana hata unga. What nonsense. My friends, what nonsense is that? Hiyo ni roho aina gani? Hata si nyeusi hauna. Hauna roho hiyo. You don't have a heart. Mtu akikuwa na shida mpatie hiyo pesa. Badala ya kumpeleka sasa ndio unataka kuenda kumpelekea umnunulie, hata umnunulie zile mmezoea ya 200, unataka kumnunulia za 5,000. And just because that person is frustrated, atakunywa kwa sababu anaona sasa nifanye aje. Umejiuliza kama hiyo makocho ndio ataenda kukocholea kwa watoto wake nyumbani ama atakocholea landlord ama akochoe pale kwa mita ya stima iwake moto? Umejiuliza? Have you asked yourself that? It's very bad. It's very, very bad. Tafadhali kuwa na utu hapa nje. Kuwa na utu. Just have some heart ya ubinadamu. Kusaidia mtu haijawahi kuwa hatia. Alafu mnaanza kusengenya mtu ati unajua anaenda into depression. Unajua ako na depression, ako depressed. Asante sana, asante sana, asante sana, Lilian Mo, asante sana kwa M-Pesa. Wale wanatumia Nyaboke chai, soda, asante sana, nashukuru sana. Ukisikwa mahali unaweza tumia Nyaboke soda. There's no problem. So what kind of a friend are you? Have you asked yourself? Mnasema mtu ako depressed. Lakini you as friends, nyinyi ndio mmemdepress zaidi. Why? Because unaenda kumnunulia pombe mtu ambaye anataka pesa ya kitu kidogo, kama rent yake hata pengine ni 6,000. Mumpatie tatu, mwambie enda tafuta ingine, mwingine mpe mbili nini. Kuna saizi kwanza kuna makasiriko ya COVID, hakuna kazi, hakuna nini. But wewe unataka kunywesa mtu alegwe hapo alale akae kama mjinga. For what purpose? It's not right, guys. It's not right. Kuwa na kitu inaitwa utu. Alafu kitu mbaya, the worst bit, when that person needs that 1,000, 2,000, 3,000, you do not give them. Unawalingia pesa hivi kwa macho yao, unawalingia hivi, unawalingia pesa. But akikufa, akizima hivi, kuna kinyambisi itatokea iseme inataka kumnunulia coffin. Coffin atoe 20,000. Aseme ni ya coffin. Where is your conscience as a human being? But anyway, nilikuja kujua conscience ilisanga. Conscience ya binadamu ilikuja kuisha. But where is your conscience as a human being? Wewe ni mtu uko na roho kweli? Alikuwa anataka 10,000 anunue, afanye rent yake, ama 5,000 afanyie 1 2 3. Lakini mazishi yake mna make sure mko na committee mnachanga 300,000. Bila kusikia baridi kwa spinal cord. Why? I am not bitter. I am just saying it as it is. Maybe ni kwa sababu kazi yangu na, mimi najua kusisitiza, sijui kuongea na upole. So itabidi msoee. So what is really making you not help that friend? And you call yourself their friend. Akikufa uko mbele ukisema my friend, he was my friend. Kazi ni kurusha mapicha, picha, picha, Facebook, Instagram, wapi wapi umerusha picha. For what? Why? Why don't you celebrate your friend when they are alive? Why don't you help your friend when they are alive? Why? Why don't you celebrate your friend when they are alive? That is something you should ponder. Celebrate me today. Wacha kurusha tu picha kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa Instagram when I am already dead. And when I was alive, there is no day. Hata message hukuwa uniandikia, ulikuwa unaona nikisema aro unajua shida ndio hii. Nikisema sasa umepotea unajua this is just problems. Huyu ni mtu ako na shida zake. Sasa angalia huyu mjinga anataka kunisumbua. Catch that phone. Maybe I just want a listening ear. Maybe I just want a listening ear. Sitaki pesa yako. There is more to friends than money. There is more to friends than money. There is time. There is kuna psychological ile, kuna ile, there is a person you'll definitely wanna talk to na usikie raha ndani yako. Unasikia mzuri, kuna rafiki yako amekuongelesha, umekuambia sijui nini. Wanangoja saa zile uko kwa kitanda yako deathbed ndio walete donation. Ye kwanza ndio chairman wa kuchangisha kwanza huyo best friend yako. Rubbish. Kama unajua wewe ni mtu aina hiyo, shame on you. You are full of that sewage. It is very bad manners. Very bad manners. Celebrate your person when they are still alive.
Na kuna hawa friends wengine nilikuwa nimesahau. Kuna hawa friends we become too, let me tell you guys, never be too comfortable with your friend around your spouse. We have had friends and best friends celebrating, inaitwaje, wanawakata kamba, celebrating divorces, celebrating separations because wewe hujaolewa, rafiki yako ameolewa, sasa umemfinya mpaka kwa kona, amekuachana na mzee yake ama amekuachana na pipi yake, sasa mko ligi moja, umefurahi. For what purpose? Ndio mbaki single, muende kukunywa na kufanya kurombosa huko nje, kufanya uriot, muende kuriot huko nje. For what? People should not trust. Msiwahi trust mtu na spouse yako. Like I said from the beginning, kikuracho ki surualini mwako, si nguoni, suruali ya ndani. Wewe mwanamke mjinga, mdomo yako refu, unakimbia kwenda kwambia rafiki yako nacho tumekosana na nani? Ongea na nani? Aongea na yeye kwa Saira alikuwa anakupatia mistari huyo msichana ama mfrana alikuwa. What they there when this guy was entering new box, when you are entering your woman box, what is guys there? Ati wacha niende niongee naye. Katika hali ya kuongea, my friend, nyundo itasikana na kabati. Who are you gonna blame? You are gonna blame yourself. Kidogo kidogo unasema ati rafiki yangu anaenda. Kuna wale mli bado wanangoja, walituma rafiki zao waongee na mabwana zao na mabibi zao. Those friends are about to give birth ama walizaana. Hakuna siku utasikia nimeambia rafiki yangu kimbia uongee na nani wangu. Never, never ever. Haiwezekani. I will deal with my person. I will deal. Ama nitume dada yangu because dada yangu naweza mtandika kama nyoka. In case nisikie kitu nitamwekelea kama nyoka. Lakini at the end of the day hata ukikuwekelea kama nyoka ilisafanyika. Tairi ilisikana na rami. Why would you trust? And those friends wenye mnaenda mnaambia maspouses urongo na kucha na kuelezea kitu, unakimbilia mzee wangu namwambia ujinga. What kind of malingara is that? What kind of malingara is that? Unaambia mzee wangu just because tukosane ndio uweze kuingiza epox. What happened to we are 7 billion in this world. Mbona muntu yako usitafute muntu yako? Wanaume, let me tell you, there are women out here mnasema ratio ni 8 to 1, but every day kuna mwanaume lazima anataka mwanamke. Inbox yangu ina rangi wanaume wananitaka. So why would I want my friend's husband? Friendship is overrated. If you know you can be alone, be alone. Unaenda kutuma, unakulia rafiki yako husband why? Unakulia rafiki yako wife why? Just because umeona anakaa vizuri, ukikuachiwa utakaa na yeye, ukwesi. If you are admiring someone's wife, can you make your wife, kama ni nguo yake umefurahia, enda nunulia pipi yako nguo kama hiyo. Kama huyo mwanaume ni peliti umeona mzuri, enda nunulia peliti. Ama tafuta taste yako. Wachuka, wachukana, spouses za marafiki zako. Hiyo ni tabia mbaya kabisa. Kazi ni kurarana na marafiki za. Na unajua wanaume, I'm sorry to say, men are weak, women are wicked. Kuna tofauti. Men are weak, women are wicked. A woman will become wicked to a weak man and sleep with them. Na sayo ni bwana ya rafiki yako. Ama mwingine anaseduce bibi ya rafiki. Actually sisi wanawake ndio wabaya. Sisi we are the ones to decide who sleeps with us. Do you know that men as women are the ones to decide who will sleep with me. So women are wicked. Stop eating people's people. Wacha kukula mali ya wenyewe, tafuta yako. Kwanza especially friends. Alafu bado unakuja kunichekea. Sasa pi, sasa pu, sijui raf, sui na jana ulikuwa na msee yangu. Swali, where is your conscience? Where is your conscience? Unakuja tu kwangu unakunywa chai yangu na jana ulikuwa unakunywa fruits za msee yangu, leo nakunywa chai yangu. Swali, niambie kama si hiyo usetani ni nini? If it's not usetani ni nini? What is it? Where jiulize. Yes, I said it. Women are wicked, men are weak. Sisi wa Jezebel, sisi watu tulitoa Adamu mbinguni. Moto ya kuotea mbali. We are bad. Yes, sidanganyi, we are bad. So tafadhali, wachuka kukura Watu ya watu yako friends. If you know you are a bad friend, stay away. And there's something I've seen in social media nowadays. Na nataka kuwauliza nyinyi wote. Kila mtu anaandika, "Oh, fake friends, oh." Are you fake yourself? Ask yourself today, am I fake? Am I original or fake? Mimi ni China ama mimi ni original Germany? Na usiekere kurogwa, warogi walilala kitambo. Hiyo si kurogwa. Hiyo ni usetani. Hiyo ni usetani. Wale ambao wanashikwa na maneno ya Nyaboke, wanataka Nyaboke akunywe chai kwa sababu koo imekwama, unaweza kuweka M-Pesa hapo kidogo. I don't mind, Nyaboke will be happy. So guys, wachuka ujinga ya fake friendships. Frenemies, if you know you have bad friends, stay away. Hakuna mtu asai kufa kukosa rafiki. Hakuna mtu ashawahi kufa because ya kukosa rafiki. Of course, no man is an island. We all need someone. But at the end of the day, usi ati uniumize. Usiniumize ati just because I have to have friends. No. Stay at home. Like I've said, nyumba yako itakuongelelea mbaya. Hakuna siku TV yako itasema, "Angalia yule mjinga vile leo anakaa, angalia huyo mjinga hana kakitu." No. Hakuna siku ukuta yako itasema, "Angalia hii ng'ombe leo haijakula." Never. Lakini friends, have some bad friends. Bad friends bring bad energy, you will never move. Have people who give you positive energy only. Choose wisely. Kama ni lazima ukuwe na rafiki na wote wamekunia, have God. God will never disappoint you. Mama yako ako hapo, papa yako ako hapo. Dada yako akileta kisirani, weka kofi, si lazima. Kwa sababu sibling, lazima tupigane sibling. Makasiriko ni ya friends. Stop. If you know you cannot be a good friend, stop it. There is no reason for you to be bad. Just be good to people out here. Be a good person. Are you a good person? Are you a bad person? Wewe kama unajua uko na roho mbaya, kaa kwa kona yako, wacha kuwachuka watu. Anyway, guys, my time is over. It's finished and I hope you had a good time. Asanteni ya wale ambao mnataka kutumia Nyaboke Jai Soda, namba iko hapo chini. Thank you very much. Thank you so much. I love you people. Bila nyinyi, by the way. And continue tagging, invite people, enda to your friend list yao 5,000 wote, invite wa follow page ya Nyaboke. Muingie pale YouTube muangalie Nyaboke Moraa yuko ndani, muingie Instagram Nyaboke Moraa mtampata, muingie gani tena? Kuna TikTok, niliingia mpaka TikTok. Sijui Nyaboke 2019, hii vitu inaitwa peer pressure mpaka nikaingia hiyo TikTok. So guys, thank you very much. I hope you are gonna have a very lovely and blessed week. Mkuwe na wiki mzuri. Just try to be a good friend. Kama unajua roho yako ni mbaya, jaribu usafishe kidogo. Jaribu usafishe kidogo roho yako, pengine itakuwa sawa. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi kuongea naweza ongea mpaka asubuhi, hiyo ndio shida. Lakini sasa wakati yangu imefika tamati. I love you all guys. Have a lovely weekend. Mungu awabariki sana. Hata wale mko na roho chafu na wale mko na roho safi, strive to be a good friend. If you cannot, just stay alone. Right, guys? Thank you very much. Have a good one. Wacha tuendelee kusononeka kidogo kidogo. Sonona, sonona. Bye guys. Have a good night. Watu yangu ya diaspora, good afternoon. Tuongea baadaye later. Mwah.